Sasa huu uzembe ambao Najma ameufanya basi unaweza ukaja kumletea matatizo makubwa sana. Tuliona katika episode zilizopita ni kwamba yule jamaa ambaye anakwenda kwa jina la Zain basi alimshawishi Najma mpaka akampeleka klabu kwenda kunywa bia. Sasa kwa kufanya hivi basi Najma anaweza akajiingiza kwenye matatizo makubwa sana bila kujua ni nini ambacho kitakuja kumtokea. Sasa ili kufahamu ni kitu gani ambacho ninakwenda kukwambia hapa, basi join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini, utalike, utacomment na kushare mwisho wa video hii. Sasa Najma bwana anachokifanya ni kwamba anajaribu kumkomoa Chado kwa kutoka na yule jamaa ambaye anakwenda kwa jina la. Sasa kwa kufanya hivi bwana, yeye anaweza kaa nadhani kwamba anamkomoa Chado, lakini hiki kitu ambacho anakifanya basi anajikomoa yeye mwenyewe na anajiweka katika hatari kubwa sana, kwa sababu katika wakati ambao yeye anakuwa anasema anamkomoa Chado, basi ndio wakati ambao Chado atakuja kuchoka, yani atachoka na vile vitu ambavyo Najma anavifanya, kwa sababu yeye Chado hana kosa lolote lile na mambo yake yote ambayo alikuwa anafanya basi ilikuwa si kwa ajili ya kumchiti Najma, lakini ilikuwa ni kumsaidia. Sasa Najma hajajua kwamba Chado hana nia mbaya na yeye, na ndio maana na yeye anaamua kuchukua jukumu la kwamba atoke na Zain ili kusudi amuumize Chado, lakini yeye Chado wala hata hakuwa anamchiti. Sasa kwa kufanya hivyo basi Zain bwana anaweza kamuingiza Najma katika matatizo makubwa sana. Ni pale ambapo tu Chado atakapokuja kumfuma Najma na kumwona Najma akiwa pamoja na Zain, kitu ambacho kitamfanya Chado aamini kwamba Najma basi alikuwa anamsaidia. Sasa Chado bwana atakachokifanya ataamua kumwacha Najma na kuwa na mahusiano na yule bibie ambaye anakwenda kwa jina la Swaumu, Swaumu ambaye ni best yake kabisa na Najma. Hicho kitu ambacho Najma amekiendekeza sasa hapa ambapo nakwambia ni kwamba kitakuja kwa sababu huyo rafiki yake Swaumu bwana anamshawishi Najma kwamba amkubalie Zain, wakati huo yeye Swaumu yeye ni kwamba anapenda sana, lakini Najma hapendi wanaume, yani hapendi awe kama ambavyo yuko rafiki yake Swaumu. Sasa Najma bila kufikiria amemsikiliza rafiki yake na kuwa pamoja na Zain. Na wakati huo huo ni kwamba Chado akishamfuma Najma akiwa pamoja na Zain, basi Swaumu atamsaliti rafiki yake Najma na kwenda kujitongozesha kwa Chado. Na muda huo Chado basi atakuwa ameshachoshwa na Najma, ataamua kuwa pamoja. Ndio muda ambao Najma ataingia katika majonzi makubwa sana na kujilaumu kwa nini alikuwa amefanya ujinga huo wa kuweza kumsaliti Chado. Sasa una kitu gani cha kumshauri Najma? Ni kwamba aendelee kumsikiliza rafiki yake Swaumu au aamue kumsamehe Chado na kujaribu kumuelewa kusudi mahusiano yao yaendelee kwenda sawa? Sasa kama wewe ni mpenzi wa movie hii na movie hii inakupendeza sana, lakini pia unapata mafundisho mengi kutoka katika movie hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Hii ni upendo tu kwa wewe shabiki yetu, lakini pia itakuwa ni ishara kwamba wewe unatamani tutoe episode zinazofuata kwa wakati, lakini pia zile zinatoka ndefu zaidi. Tunapenda sana mashabiki zetu, tunaheshimu sana support yenu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.